Karibu sana ndugu zangu kwa kuendelea kusikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira Afrika Mashariki. Kipindi ni Baraka 16 kutoka Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma. Matangazo haya pia unasikiza kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Usikose kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo na vile vile usikose kuendelea kutembelea Mwangaza TV. Leo tutakuwa tuna mambo mengi sana ambayo tutakwenda kuyajadili hapa. Kuna barua kutoka M23 nitakusomea nayo kwanza, huku tukiendelea kuifuatilia tuone kwa ndani haswa kuna nini, na pia kuhusiana na hali yenye kunaendelea maeneo ya Kitumba, Lulenge, Kabanja, Sara. M23 wametangaza kwamba wameingia hayo maeneo, na kuna mtu ameniandikia anaambia kwamba M23 tayari washakuwa mu province ya Manyema. Nikasikiza tu nikaona nikacheka, nikasema watu wako wanacheka na vitu ambavyo hawaelewi, ile kwamba wanasemaga mtoto anacheka na mimba ambayo itamua mama yake. Unajua tumekuwa tukisikia taarifa nyingi nyingi kutoka kwa M23 lakini zimekuwa ni za uongo. Pia kuna mzalendo mmoja general anaitwa Ndarumanga Buyololo ameweza kukimbia wazalendo na kwenda kujiunga na magaidi wa M23. Nitazungumza hii hapa kiundani ili tuweze kumuelewa eske ni kweli amefanya hivyo na motivation yake yeye kukimbia Murade kwenda kujiunga na M23 ni nini? Nini kilimotive na kwa nini anahisi kwamba kwenda kule ndo kutakuwa kuna manufaa mazuri? Je, anasahau anadili na kina nani, ama ni mtu mwenye alikuwa yuko tu kwao, kisha sasa muda jinsi unavyoenda anaona tu apite tu anajitangaza moja kwa moja, kwa sababu tunajua M23 ilikuwa inatumia system ya kuinfiltrate kwanza watu. Alikuwa pia kuna magrupe ya arme zake, mamilise zake, kisha baadaye ndo unasikia oh, tumetoka tumejiunga. Walikuwa ni watu wao. Ile ni façon ya kudemoralize watu magrupu. Basi hey, mbona fulani alijiunga, mbona fulani alijiunga. Ukiangalia wale wa vrai patriote, wa vrai wazalendo, wakina Mutayomba, wakina Kotala Kigingi Kotala Dedie, sawa, wakina Yakutumba, wa Ngoma Nzito, wa Kamama, wakina Rene Itongwa, wa Makanaki, wakina James Fyeka Adui Igwe na wengine wengi. Bila sijasahau pia Kuruninga, sijasahau ndugu yangu Dawa ya Panya, sijasahau ndugu yangu Landa Bango. Ushaelewa, wale wa vrai wazalendo ya kweli hawajiungi na M23. Lakini uzalendo wenye hauna majina, ule wenye balikuwa bashatengeneza kwa kota yabo, ndo unajikuta wanaenda kujiunga na M23. Ni plani zao zenye walikuwa washapanga. So leo hii kuna nini? Ni kuanzie na hizi taarifa hapa. Kuna habari ambazo huko unazisikiliza kutoka kwa wengi mnajua mnazoea kufuata na mnafuataga page za Steve Wembe. Huyu hapa ndo Steve Wembe. Huyu ni Kongole. Steve Wembi ni Kongole ambaye amechanganya damu. Kuko mtu mwenye anamjua vizuri sana, ambaye anamjua vizuri sana ni bwana mdogo wake, wamekuwa wote. Aliniambiaga bwana, huyu Steve Wembi mimi namjua sana, tumekomaa wote, ni peti yangu, alikuwa anafanya hivi hivi hivi, na ashawahi kunishawishi niende nijiunge na M23, tusaidiane kule, lakini nikamwambia peti, njia yenye unatafuta ni njia mbovu na siwezi kuwa msaliti. So ni mtu mwenye anamuelewa vizuri. Sasa huyu jamaa ni propagandiste wa M23. Yaani yeye habari za uongo ndo wa kwanza kuzitengeneza. Kuko huyu kuko Estash ni ba specialist kabisa kutengeneza habari za uongo za M23, na hizi ndo taarifa ambazo ziko zinawatia watu kiwewe, ziko zinafanya watu wanachanganikiwa, watu wanashindwa kuwa concentré, wanaanza kufikiria venye haviko. Hapa resama kwanza juzi na jana, huu jamaa kupitia réseaux sociaux ameandika kwamba Maeneo ya Kitumba, maeneo ya Lulenge, maeneo ya Kabanja, maeneo ya Sara imeingia mikono magaidi wa M23. Taarifa zetu kutoka maeneo hayo hayo wanasema kwamba vijiji vyote hivyo vipo chini ya wazalendo na raia wako wanaendelea kufanya shughuli zao bila kuwa na mashaka yeyote. Par contre M23 Twirwaneho Red Tabara ambao walijaribu depuis le 19h kujaribu kuingia maeneo ya Karongozi ambako mapigano yalikuwa ni makali ya pembezoni mwa sehemu ambako panaitwa Kabingo. Unaona? Na walipojaribu walikutanana na kipigo kitakatifu kweli kweli, na hivyo kuweza kurudi nyuma. Na maeneo ya na Tulonge, ulisikia Tulonge na ngoma nzito, alituhakikishia kwamba yupo na Tulonge na wako wanaendelea kumpiga M23 na kuweza kumuondoa. Kwa hiyo taarifa zote ambazo umezisikia kutoka kwa huu jamaa ni taarifa za uongo na hazina ukweli ndani yake. Kuna taarifa Shabunda tokea tarehe 1 za mwezi wa 8 2026, maeneo ya Shabunda ambako sasa wanaita Triangle de la Mort. General autoproclamé ambaye anaitwa kwa jina la Ndarumanga Muyololo Mbao, leader wa mouvement ya Wazalendo Raia Mutomboki ambayo inafanya kazi ndani ya tarafa ya Walungu, Kabare, Shabunda, jimboni Kivu ya Kusini, ameannonce ralliement yake ku magaidi wa M23. Selon dépêche kutoka kwa ONG APDC ASBL ambayo iliwekwa hadharani tokea tarehe 31 za mwezi wa 7 2026. Wanasema kwamba kamanda huyo ambaye alikuwa nafanya kazi pamoja na FARDC wakiwa na wazalendo aliweza kujiondoa na kuweza kuungana na magaidi wa M23. Sasa sikiza kwenye habari hii kwa hapa. Bwana Ndarumanga Muyololo alikuwa désarmé depuis 2023. Operation ambayo ilifanyika baada ya sensibilisation ya ONG APDC ikiwa inasaidiana na MONUSCO kupitia section ya DDRR Sud Kivu. Baada ya shite ya vile ya Goma na kuonekana kisi adui iko nazidi kusonga mbele, akakamata tena silaha. Alikuwaga rebel, akakuwa désarmé. Baada tena ya M23 kuja, akakamata tena silaha na kuanza tena kufanya activity zake na kukamata vijana na kuingiza mfumo Wazalendo Raia Mutomboki, na hivyo kuanza harakati za kutwangana. Sasa leo chef de guerre huyo huyo anabadilisha tena mwelekeo na kwenda kwa upande wa M23. Nini ambacho kimetokea hapa? Unaona, wakati kulifanyika désarmement, watu wakadésarme avant kwanza ile kulikuwa kuko mlolongo ya RCD, CNDP, AFDL na ma rebellion zingine. Hizi rebellion zilikuwa zinatumika kazi kwa ushirikiano wa pamoja. Naposema ushirikiano, ina maana huwezi kuanzisha kundi la silaha bila kuwa na mtu mwenye atakupatia silaha kwanza. Lazima kuwa uko na collaboration, uwe na kolabo wako mwenye atakuwa na kusupport. Na kwa takwimu, huu bwana alikuwa en connivence na CNDP, RCD kwanza, kisha CNDP. So wale watu ni watu wenye walikuwa wanamsaidia silaha na ni watu wenye alikuwa anatumika nao kisirisiri. Inafika sasa kwa hiyo wakati gisi mipango ilienda juu, kila kitu kinaenda kwa mipango. Alivyoweka silaha chini na kuweza kuwa désarmé, akakubali kuacha silaha, lakini mipango yao iko naendelea. Wakati tunaingia Goma, baadaye tena unyanyuke na silaha hizo, anza kukusanya vijana.
Ikabidi tena anyanyuke na kuanza kukamata vijana kuwaingiza porini kwamba tuna defend nini nchi, lakini lengo likiwa ni nini? Lengo likiwa ni kwenda kutia vurugu mwa wazalendo, yani idadi ya wazalendo wakuwe wako wenye watakuwa wako na contrecarrer wengine wenye watakuwa wako wanatuma taarifa za wazalendo kwenda kwa ngambo ya M23. Hizo ziko zafanyika mingi sana, surtout huu mchezo uko kuma magrupu za wazalendo wa Nord Kivu na wa Sud Kivu, upande wa Nord ya Sud Kivu kule Mashabunda, Makabare, wapi huko nakuta ce sont des patriotes ambao wanajiita kuwa le wazalendo of course, lakini wako wanafanya kazi kwa kushirikiana na M23. Huwezi kuelewa kama hauko unaangalia kindani ndani. Sasa inakuja baada ya kuona mambo yanazidi kwenda tofauti, inabidi mtu sasa arudi kwenye alikuwa hiko juu. Kama ni msalaba, kila mtu atabeba msalaba wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo wala msishangae kusikia mzalendo ageuka ngambo ya M23. Hilo ni jambo la kawaida, sababu tuko na wale wa fake wazalendo wenye wako ndani ya majeshi ya jamhuri, ndani ya radi. Unajua mtu ambaye sio fake, hata nini kitokee aweze kubadili mwelekeo, surtout ili swala la nchi. Huko vitu vyenye unaweza kuacha unaabandone. Kwa mfano, ukisema kwamba umeoa ama umeolewa na ndoa inakuwa chungu kwako, uko na droit ya kukamata maamuzi sahihi. Mimi mchungaji wangu anatuambiaga hivi, wakati umeolewa na unaona kwenye ile ndoa hakuna furaha, kama ni bwana kama ni bibi, donc hakuna furaha, ni mateso juu ya mateso. Sasa chukua maamuzi sahihi, lakini sikwambii utoke ndani ya ndoa yako, ila chukua maamuzi sahihi. Je, utapenda tukie tukutoe ushakufa tukupeleke kumorgue, ama wewe maamuzi ni yako? Ushaelewa? Sasa ndio hii hapa, kuna vitu vyenye mtu unaweza kusema ah, hivi mimi natoka, na vitu ambavyo hauwezi sema unatoka. Katika ndoa ni rahisi mtu kuvunja na kutoka na kwenda kuanza maisha mengine na ataanza upya, lakini kuabandone patrie, nchi yako, useme seme ah, ewa ni mimi nipigwa nifanyie, mimi nachoka, nasaliti nchi, naenda ngambo ya adui. Utakimbia nchi, utaenda wapi? Kote kwenye utaenda kule hautakuwa tena mwananchi, juu nchi yako haukwagi tena ndani, unakuwa huko ni mgeni, huko étranger. Leo Burundi $50 kila mwaka kwa kila étranger mwenye iko naishi Burundi. Ushaelewa? So ile yote ni nini? Ni kwamba thamani ya mtu ni kwao, wakati huko kwenu ndo uko na thamani kubwa. Kwa hiyo huwezi kusaliti patrie juu ya kuungana na adui. Ule adui iko na mission zake, iko na mission zake, yeye ashajipanga déjà, iko na kila kitu chake kenye anakuja kufanya kuviser Mkongo. Unaona? Na yote mwenye unaona iko nafanya defection, ujue ni mtu mwenye déjà iko na agenda ya adui. Hilo wala lisiwashangaze sana. Kuna taarifa kutoka maeneo ya Grand Katanga. Baada ya village ya Kyubu kuweza kuingiliwa na wakata Katanga, FARDC waliendeleza mapigano katika kijiji kingine kuendelea kuwasaka hawa ambao walileta mushkeli ndani ya maeneo ya Grand Katanga. So mambo ni magumu ndani ya tarafa ya Mitwaba. Mapigano yameripotiwa kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wanamgambo wa Kata Katanga ambao wanaungana mkono na magaidi wa M23. Watoto wa Katanga mnatia aibu sana, mnatia aibu sana nyinyi Katanga. Katanga batu bazokosa bino, Bakatange batu bazokosa bino. Est-ce que vous êtes en train de rêver qu'un jour Katanga sera un pays? Hein? Wana nde barêve na bino. Bokanisaki Katanga ekotikala kaka mboka na bino, bino nde boza na droit ko. Même si bapesi bino Katanga, alors zwa Katanga oyo ya bino. Bino moko nde bino moko wana Bokobanda kotutana. Soki bapesi bino pouvoir, bino moko bokobanda kotutana. Parce que là Katanga, il y a beaucoup de cas. Cas de Moïse Katumbi, aza Katanga te, aza juif. Cas ya Hippolyte Kanambe, aza Katanga te, aza Burundi, e nani, Rwandais. Sikoyo okokuta ba vrai originaire ya Katanga bakobanda kocréer ba problème mosusu na ba soi-disant bandeko na bango Moïse Katumbi, Hippolyte Kanambe, parce que vérité si eyebani. Bon, prenons exemple lelo. Lelo bozwi Grand Katanga ya bino, ok, botikala na Grand Katanga na bino, pays na bino. Est-ce que vous êtes sûr que il y a l'assurance de 100% que Kabila sera le président au Katanga? Prenons, oui, admettons, oui, Kabila devient encore le président du Katanga. Et comment sera Moïse Katumbi? Premier ministre, te. Boyebi ke bango bade mutu na mutu amonaka ke ndeko na ye aza na insuffisance ya mayele. Bo Kabila amonaka ke Katumbi aza na mayele te, aza nde bourrique. Katumbi pe amonaka Kabila aza voyou, fumeur de chanvre, tout ça, ye pe aza na mayele te. Et alors toza na ka ya bato lokola bakyungu wa Kumwanza. Omone? Bakyungu wana bango baza bato ya mayele, batanga mingi, basala boye, bafamille na bango eyebani ke baza bato ba originaire ya mboka wana. Mais bade wana, Bakatumbi na Bakabila, baza ba étranger. Naomona na ndoto na ngai, nazo rêver ke soki bapesi bino Katanga, ube soki bozwi Katanga na bino par force, bino Bakatange bokobanda kotutana, parce que moto na moto akolinga mosusu na ye azwa pouvoir te. Alors quel sera la sort du Katanga? Est-ce il faut bokanisa mosika, mkuwe naangalia mbali. Ni ile ile problème ndo iko pia hata na sie ku Sud Kivu. Heureusement sie ba Sud Kivu, sie ba watoto ya Grand Kivu hatukuwagi na ile problème ya kusema ke tujigabule. Ah ah. Sino tukipenda tujigabule, si tunaenda jigabule, mais aussi tuko na problème hii, problème moja. Tukamate Bukavu, Nord Kivu na Sud Kivu, Ituri na Maniema. Ushaelewa? Tujigabule sie na Tshopo, si Kiswahili? Aya, tujigabule sie. Nani atadirige hii entité? Mushi atapenda yeye ndo akuwe president. Mundande atapenda kuwe president. Nani atapenda kuwe president? Mwisho siku tunaanza kupigana sie kwa sie. Bamushi batajiralia na Banyarwanda, banaanza kule, batu ya Ituri kule batajiralia na Baganda, tena vita inakuwa a zero. Donc hakuna maana ya kusema ki watu wanaweza kutengana juu tu ya kutafuta pouvoir. Wanaweza pite. Toyebi ke mboka na biso eza na démocratie, tosalaka ba élection. Soki olingi okóma mokonzi, kende na maponami. Soki baponi yo, okomi président. Et d'ailleurs, autre chose, si ebote hatuwezi kuwa président. Hatuwezi kuwa président si ebote. Moïse Katumbi au kuzaliwa juu kuwa président. Delly Sesanga, tu n'es pas né pour être président. C'est le Dieu seul qui donne le pouvoir. Kama pouvoir itakuwa kwako, utaipata tu. Kwa hiyo kila mtu kwanza ajue pale kwenye iko na tuache na madistraction. Aya, leo Katanga moto inawaka mu territoire ya Mitwaba. Na pale Mitwaba kuko bakata Katanga moja matata sana. Leo hii gisi balivamia kambi ya FARDC bakasababisha mauaji pale. Sikusikia droit de l'homme, sikusikia ma société Katanga zinasema ke baliua batu. Mais wakati opération kamata kamata ya FARDC itaanza, mtasikia anaanza sema ke FARDC iko nafanya nini, hiyo mteleo. Na aussi ni négligence tu ya FARDC. FARDC haitakiwi kuwa na kamatia watu mzamza. No, no. Si il s'agit kupiga ni kupiga kweli kweli. No. Juu deja bakatakatanga ni menace. Ile ni menace. Hivyo kufanyike opération moya kubwa ya kusaka mpaka mzizi ya bakatakatanga. Kutafuta mpaka muzizi ya bakatakatanga, kubangoa kabisa. Kwanza ni kwanza kuvunja ile réseau yote ya bakatakatanga biko mu gouvernement provincial pamoja na national. Juu biko mu gouvernement biko nasaidia bakatakatanga franga.
Biko gouvernement. Unaona? Kwa hiyo serikali inatakiwa ifanye kwanza, identifie wale watu, itengeneze kikosi cha sécurité interne ya nchi. Ile kikosi ya sécurité interne iko inachunguza kila mambo ya gouvernement na mwenye yako mambo ya gouvernement, kila mtu mwinchi. Donc ba recruter watu wenye kila mtu moya atakuwa anachunguza mtu moya moya mu gouvernement. We fulani mtu wako ni ministre fulani, ule ndo utakuwa unachunguza entrée na sortie zake. Tena wale ni watu wenye wanapewa poste wako mule mule ndani ya makabine. Donc l'État ndo inakupatia secrétaire. Changer ya mfumo. Secrétaire wa kila ministre atakuwa anatoka ku serikali. Serikali inaangaje ba secrétaire. Bale ba secrétaire ni watu ya sécurité intérieure ya nchi. Ndio biko nafuatilia mamenendo za wapatro. Tutakamata watu mingi sana. Bon, ni politique tu. Politique yetu ingali na vitu moya ya manyanga manyanga. Leo bakatakatanga biko napigania en plein territoire. Mu territoire wazi wazi mu ville. Huoni kama ni problem. So kuna barua hii hapa, sijai confirmer, lakini sijai confirmer, inatoka ku secrétariat permanent ya AFC M23. Inasema hivi: communiqué du secrétariat permanent. Il est demandé à tous les cadres du mouvement AFC M23 de déposer tous les effets militaires, armes, tenues, casques, etc. au bureau du directeur de cabinet du secrétariat permanent à partir de mercredi 5 août 2026, yani leo hii. La date limite est fixée au mercredi 12 août 2026. Celui qui ne respectera pas cette mesure sera dénoncé auprès du service compétent. Inasema inaombwa kwa kila mwanamemba wa mouvement ya M23 kuweza kupeleka vifaa vya kijeshi vyenye iko navyo, bunduki, teni, kofia na maefe zingine za kivita, kuzipeleka hizo vitu kwenye ofisi ya kabineti ya sekretaria ya chama kuanzia leo hii tarehe 5 ndo waanze kudepose vile vitu pale. Donc yeyote mwiko mu M23 aanze enda kudepose venye iko navyo pale. Wanasema mwisho wa kudepose hii ni le 12 ya mwezi huu huu, na mwenyewe hata peleka venye iko navyo vya kivita, basi huyu atakuwa anajitakia matatizo makubwa. So hii sija confirm kwa sababu tungali tunafuatilia kwa ukaribu. Unajua hii wiki ya kwanza tulisema ni wiki ya wao kudemonte maarme zao, wiki ya pili kwanza kuzisafirisha, wiki ya tatu kujikusanya, na wiki ya nne kuwa kantone. Unaona? Kwa hiyo tuko tunaenda tunafuatilia polepole. Sasa kama tunaanza kwa hatua hii, donc tuko tunaenda tunachukua hatua moja baada ya hatua nyingine. Tutakuwa tuko tunafuatilia. Yeyote mwenye anajua ni wa M23 tunamfuatilia kuona je, ameenda kudepose arme yake, amedepose silaha nini teni, amedepose kofia, amedepose nini, yote ambayo iko ambayo ni ya kijeshi. Hii ni kutoka kwa magaidi wa M23. So ndugu zangu, nimalizie kwa ujumbe wa ndugu zetu wote wenye wako na tusikiliza. Hatuna nchi mbili, tuko na nchi moja tu, DRC. Na ni heri ulale njaa uteseke, lakini uko ndani ya nchi yako kuliko kulala njaa kuteseka ukiwa uko ugenini. Na yeyote, wakongomani wote ambao wako nje ya nchi, kule kwenye wako wanaishi, hawaishi na amani, wako wanaishi na machungu sana kuona hali yenye iko inaendelea Kongo, matatizo kila siku. Licha kwamba walikimbia vita wanaenda kule, kisha sasa wanaanza umia kuona gisi vita haiishi. Unaona? Lakini usinikumbushe, mko mnaona wenzetu gisi wako wanaenda wanaitana bwana, murudie murudie twende, murudie twende, na biko wanarudia twende, wanarudia kuja kupigana. Sasa mwewe wenzetu depuis mlienda, oh, tunaumia sana. Nikisikia wanachukua village roho inaniuma sana mpaka nakata tamaa. Sasa Unakata tamaa. Sukue. Njoo tuungane. Njoo tufanye kazi. Njoo. Hautakuja. Maneno mengi huko nje, maneno mengi huko South Africa, unakula zako chupa. Huko Tanzania mguu juu ya mwingine bata, unakula kuku. Unasikia mtu anakuambia nasikia roho inaniuma sana. Hii serikali yetu ni ya kisenge sana. Serikali gani yenye hata kama taka village kila siku ni repli repli repli. Mimi nachoka bana na vitu vya huko kwetu. Vinanichosha. Sasa kama vinakuchosha unafanyaje? Ile yote ni nini? Ile yote ni kutokuwa na imani na hali yenye iko inaendelea. Na ile yote ni kutokuwa na mapenzi ya kweli. Mwenye kumpenda mtu anampendaga wakati wa matatizo, ndio anaonyeshaga mapenzi yake. Sawa? Ina maana gani kumsaidia mtu unayemjua? Msaidie mtu ambaye humjui, sio ndugu yako, sio nani yako, msaidie. Ule ndo msaada wenye kuwa na thamani kubwa kuliko kusaidia ndugu yako. Ni mdogo yako, usinompa juu ni mdogo yako. Ni babako juu ni babako, ni mamako juu ni mamako, shangazi yako juu ni watu wa karibu yako. Lakini mpe mtu baki, ule msaada unakuwa uko na uzito mkubwa sana. Na hata Biblia ndio inasema hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tusiwe tunalaumu, tusiwe tunatukana viongozi, tunatukana wapiganaji wetu. Tunatakiwa sisi, ule mwenye anaona ni kijana angali na nguvu aje huku, ajiunge, tuungane kwa pamoja, tutetee nchi sisi wote tukiwa tuko hapa ndani. Hapana sema moya iko nje kule, niko napigana na niko huko, wewe kule ni roho tu inakuluma. Mesi tuko tunasikia mandumbindo huku. Ah, bwana. Big up sana kwa wote. Nafikiri hii itakuwa ni huu utakuwa ni ujumbe wangu kwenu ndugu zangu. Roho kukuma haisaidii kitu, lakini inabidi ufanye kitu ambacho kitasaidia wale wenye wako wanapigana. Ile ndio ya maana. Napenda wale wote wenye wako wanachangia katika michango mbalimbali tuko tunahitaji. Ili ni jambo la heri, mnatusaidia kuendeleza kati. Kama hivi kwa mfano, tupate Starlink. Sawa, connection iko inakata, inasumbua. Aya, tunaanza bwana, tutafute tupate Starlink, tupate Starlink. Wewe hautapigana, lakini unasema mimi nitachangia yangu hiyo hapo. Ile ni hatua kubwa kwamba unachangia kazi zenye ziko zinafanyika juu ya kuweza kusaidia ndugu yetu wenye wako wanapigana. Lakini tu kikelea roho inakuuma, roho inakuuma, roho inakuuma, roho inakuuma, kutukana tukana tu, na hakuna chochote kenye uko nafanya, iko na faida gani? Haina faida. Kwa hiyo ni bora utulie tu kimya. Kwa hiyo ndugu zangu ni hivyo. Sisemi hivi kwa sababu ya kusema kwamba nyinyi hamna umuhimu wote, mko na umuhimu, lakini mpunguze ile maneno ya kutupiana lawama, ya kutukana viongozi wetu, na wakati wenzetu wa upande wa pili wako wanafanya watoto wao bwana mrudi, na wanarudi wanakuja, mchangie na wanachangia. Unaona ule mwenye hata rudi anachangia, mwenye anaona sina cha kuchangia anarudi, anakuja, anaendeleza harakati. Tukutane majira ya saa 9. Bye bye.